Karibu sana mtazamaji. Leo ni siku nyingine nzuri tena, na kwa mara nyingine leo tuko tena na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Cosmas, na nafikiri kwenye ushuhuda wake kuna vingi ambavyo alivielezea, lakini havikuwa vyote. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo matukio baadhi na baadhi ya maisha mengine ambayo hakuielezea. Kwa hiyo tuko naye hapa kwa ajili ya kumalizia, lakini pia tunakumbuka na tunajua kwamba umeuliza maswali. Kwa hiyo maswali yako pia atayajibu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Salama za uzima.
Nzuri, mtumishi wa Mungu.
Tumefurahi tena kufika hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa karibu sana na tusikie vile ambavyo hukuwahi kutuelezea, japo vingine ambavyo ulikuwa unasema utatuelezea mbele. Kwa mfano matukio ya kukamatwa polisi, matukio ya kusafirisha magendo, hayo hukuwahi kutuelezea kwa kina.
Ni kweli.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi nyingine tena kwamba nimepata kibali kutoka kwa Mungu niendeleze ushuhuda kama ambavyo umenitambulisha mimi Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi.
Amen. Amen.
Moja ya matukio ambayo ninayakumbuka katika ushuhuda wangu sikuyasema, ilikuwa ni tukio ambalo nililigusia tu nikasema kwamba ukiondoa ile kumiliki chuma ulete, lakini pia niliwahi kugusia huko nyuma kwamba niliwahi pia kushiriki kufanya biashara haramu.
Ndio. Sawa.
Kama nilivyosema kwenye ushuhuda wangu kwamba sikuwa na biashara rasmi ambayo ilikuwa inanifanya nitambulike kwamba huyu ni mfanya biashara, kwamba niliishi kwa kutegemea hiyo chuma ulete. Na kwa sababu hiyo sasa nimeona ni vema basi nizungumze matukio hayo muhimu, kwamba kwa kuwa sikuwahi kumiliki biashara, kwamba tunaposema kumiliki biashara maanake tunazungumza ile biashara halali ambayo inatambulika hata na serikali.
Sawa. Ndio.
Sasa moja ya vitendo ambavyo nilijihusisha navyo, ukiondoa hiyo kumiliki chuma ulete, na nilisema huko nyuma kwamba hata chuma ulete ninaweza nikaielezea kwa namna fulani ilivyokuwa ikitupa pesa nyingi, na niligusia baadhi ya maeneo.
Sawa.
Sasa tunapozungumza habari ya kwamba nilishiriki shughuli zingine za kimagendo, hizi zilitokana na nini? Ni kwamba wakati ule sasa ninamiliki wale majini ambao nilisema mwanzo kwamba jumla walikuwa majini 18.
Sawa. Sawa.
Nikasema majini 4 walitokana na ile chuma ulete niliyopewa kwa mganga hapo Bariadi, lakini nikawa na majini wengine 14 wale ambao nilisema walitokana na asili ya kwetu sisi. Kwa hiyo ndio wakafanya idadi kuwa majini 18.
Sawa.
Sasa nilishiriki kwa namna gani kwenye hizo issue au hizo shughuli za magendo?
Sawa.
Ni kwamba miongoni mwa majini, ukiondoa wale 4 wa chuma ulete, hasa wale majini 14 ambao ni majini wa asili niliokuwa nikiishi nao tangu mdogo, wale wa kiukoo, ina maana kuna jini alikuwa anaitwa Karishi.
Wakiukoo wale.
Ukiondoa Darweshi, Mutwatushi na nini. Sasa huyu jini Karishi yeye alikuwa ana uwezo wa kufanya mambo ya giza. Yaani anapoweza kufanya mambo ya giza anamaanisha nini? Kwamba alikuwa na uwezo akaja akatoa maelekezo, nenda mahala fulani utafanya tukio 1 2 3.
Ndio.
Sasa moja maelekezo ambayo alinishawishi sana niweze kuyafanya ni kwamba wakati namiliki ile chuma ulete, nilipata marafiki wenye uwezo tofauti tofauti na wenye elimu tofauti tofauti.
Sawa.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa marafiki zangu, wengine walikuwa wanafanya biashara haramu za madawa ya kulevya, ujambazi.
Sawa.
Ina maana kwamba wale waliokuwa wanafanya mfano biashara ya madawa ya kulevya, ina maana ukiondoa mambo yale ya ujambazi, ina maana kwamba mimi nilikuwa nadili tena na wale wafanya biashara wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya, kwamba labda mtu Badala ya kupitia labda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam au uwanja wa ndege wa Kia, walikuwa mfano wamechukua madawa kutoka nchi zingine, wanapita kwa mfano wanapita mpaka wa Tunduma.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na uwezo nikaenda kule, sifanyi biashara ile, lakini kwa sababu ya zile nguvu sasa za kimajini nilikuwa naweza nikaenda kule na nimeshapata connection kutoka kwao, maana nilikuwa na watu, nilikuwa na mtandao mkubwa tayari.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa najua wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, majambazi na nini, au wale wanaofanya biashara za magendo zingine na nini.
Sawa.
Kwa hiyo moja ya tukio ambalo nalikumbuka kwamba niliwahi kudili pia na watu hawa madawa ya kulevya, kwamba labda mzigo umesafirishwa, umepita kama ni Afrika Kusini ukaja mpaka labda wa Tunduma.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda kule.
Okay.
Nikishaenda kule maanake kwamba nakwenda na gari, naenda mpaka kule boda.
Okay.
Nikishafika kule boda, ina maana kwamba mimi nilikuwa kuna dawa ambazo nazitumia sasa. Ina maana kama ni kuzifusha zile dawa au kama ni kuoga yale madawa, maanake kwamba na mimi nabeba sasa kama punda. Lakini punda sio mfanya biashara wa madawa ya kulevya, kwamba labda mtu tu tunakubaliana kwamba bwana, mimi ukinivushia Hamisi, ukinivushia mzigo wangu labda ukautoa hapa mpaka labda Dar es Salaam au Arusha, maana yake ni kwamba kulikuwa kuna kiasi fulani cha fedha ambacho mimi nilikuwa nakipata.
Ndio. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ina maana kupitia sasa huyo jini ambaye alikuwa anapata pia nguvu kwa wale majini wengine, tulikuwa tuna uwezo, ndugu mwandishi, tukapakia mzigo kwenye gari na gari ikatoka boda Tunduma na mpaka nikaingia popote, kama ni Dar es Salaam ama Arusha, popote pale ambapo mzigo unatakiwa kwenda, na mzigo utakwenda na utafika salama bila kukamatwa na askari.
Ndio. Yeah. Yeah. Okay.
Na hiyo ilikuwa inatokana na nini? Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukiondoa pia kuwa huyo jini Karish na hizo nguvu za majini zingine na hizo nguvu za giza, nilisema pia mimi niliwahi kuchanjwa chale. Zile chale zilikuwa za machale, ambapo chanzo chake kama unakumbuka kilitokana na yule mama Bupe kule Mbeya, ambako nilikwenda kwa yule mama kwenda na ile chuma ulete ili nichukue pesa kwa yule mfanyabiashara wa viazi mviringo pale Uyole ambaye nilimsema anaitwa Bupe.
Sawa. Yeah.
Baada ya lile tukio kama mtakumbuka, baada ya lile tukio la mimi kuanguka kutokana na nguvu sasa aliyokuwa nayo ya kimungu yule mama, nilivyorudi kwa mganga nilisema, nilienda nikaambiwa kwamba niliingia kwa mtu ambaye amefanyaje, ameokoka.
Yeah, ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndipo niliongezewa nguvu nikachanjwa chale, nilikwisha kueleza kule mwanzo wakati naendelea na ushuhuda wangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikawa na dili na biashara hizo, ndio
Hapo hapo. Ile biashara ulifanya kwa muda kidogo, si ndio?
ya kusafirisha mizigo ya watu, lakini sio mfanya biashara.
Ya kusafirisha mizigo ya watu. Sawa. Nile sile wanakupa hela.
Yes.
Sawa. Na tunazungumza hiyo experience ya kipindi hiko. Tunatamani tusikie zile matukio hatua kwa hatua. Kwa mfano, mara yako ya kwanza ulipewa kazi ya kusafirisha mzigo. Hem, tuelezee ile mpaka unafika pale, umepewa kazi, unaenda pale, utakutana na watu fulani, maelekezo yatakuwa ni haya, mnaanza safari sasa kupeleka mkoa fulani.
Ni kweli nakumbuka mfano safari yangu ya kwanza. Kwanza kulikuwa kuna mtu aliyetupa connection pale Dar es Salaam.
Sawa.
Kulikuwa kuna sehemu wanaita Urafiki Social Hall pale Dar es Salaam.
Sawa.
Hiyo ni klabu ambayo ilikuwa ya Urafiki, na pale kwenye ile klabu mimi nilikuwa mara nyingi naenda pale na kwa ajili ya kupata kinywaji.
Sawa. Sawa.
Lakini ukiondoa hapo, nilikuwa naenda klabu zingine kubwa, ukiondoa hiyo Urafiki.
Okay.
Ila mara ya kwanza dili nililipata Urafiki kwenye hiyo klabu.
Okay, kwenye hiyo club.
Kwa kuna kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anashughulika na mambo haya ya biashara madawa ya kulevya, na alikuwa anawauzia wengi wasanii.
Sawa.
Naposema wasanii ni hao wasanii wa nyimbo hizo za duniani, maana yake kwamba waimba muziki walio wengi walikuwa wanaopata mzigo kutoka kwa yule bwana, alikuwa anawaletea madawa.
Sawa. Sawa.
Sasa na mimi hata mara ya kwanza kuyaona madawa ya kulevya niliyaona kupitia huyo kijana. Sasa yule kijana alikuwa anafahamiana na shemeji yangu mimi, ambaye huyo shemeji yangu alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa ni mwanamuziki na kwa sasa ni marehemu. Alikuwa anaimba bendi fulani, siwezi nikaitaja, lakini ni miongoni mwa bendi maarufu sana
Sawa. Sawa.
Okay.
Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Sawa.
Kwa yule shemeji yangu mimi alikuwa mpenzi wake huyo mwanamuziki. Kwa hiyo ina maana tukiwa pale Urafiki ndo nikapewa hiyo connection.
Sawa.
Na nilipewa kwa nini hiyo connection? Maana walikuwa yule shemeji wangu alikuwa anamwambia kwamba alifahamu kwamba mimi ni mtu ambaye ni mjanja, nafahamu mambo mengi, lakini alikuwa hajui kama mimi ninadili na nguvu hizo za giza. Kwa hiyo wao walinishawishi mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka nilivyoshawishiwa mara ya kwanza, ni kweli niliongea na huyo kijana. Sasa yeye alikuwa anaishi, mara nyingi alikuwa anaishi South Africa.
Sawa.
Alikuwa mara nyingi anapatikana Afrika Kusini. Kwa hiyo alikuwa anakuja Tanzania mara moja kwa biashara kama hizo. Hasa kipindi kile nakumbuka jeshi la polisi lilikuwa limeweka mkazo sana kwenye mipaka, hasa viwanja vya ndege pia, ambapo wanakuja abiria wengi kutoka nje.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana wakawa wanatumia mbinu mbalimbali, unaona. Sasa nakumbuka mimi kwa mara ya kwanza nilisafiri.
Sawa.
Nilivyosafiri, kwa kuwa nilipata connection kutoka kwa huyo shemeji yangu, ambaye na huyo shemeji yangu aliniunganisha kupitia yule bwana yake. Sasa ndio nikakutanishwa na huyo kijana.
Sawa.
Alikuwa mtu wa Morogoro, mpaka leo namkumbuka yule kijana. Alikuwa ni mtu wa Morogoro, lakini alikuwa na uwezo kwa sababu ya hayo mabiashara ya madawa ya kulevya.
Okay.
Kwa mara ya kwanza tulisafiri naye, maana nilimwambia mimi nina uwezo wa kukusafirishia mzigo popote unapoenda.
Sawa. Sawa.
Akaniuliza kwanza, hivi ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mnyamwezi. Sasa kama unavyojua Wanyamwezi walikuwa wanasifika mambo ya ushirikina ushirikina sana.
Okay.
Akasema hata waganga wengi wanatokea Tabora. Nikasema kweli, ukiondoa tu waganga, mimi mwenyewe niko fiti.
Sawa.
Nikawa namwambia mimi mwenyewe niko fiti na nini. Na kweli kuna baadhi ya matukio na yeye aliwahi kuona. Kwa mfano kuna tukio liliwahi kutokea pale Urafiki, nitakuja nilisimulie baadaye.
Kwa nini usilisimulie sasa hivi?
Niliseme sasa hivi moja ya matukio asante nashukuru.
Kwa sababu hiyo baadaye baadaye inaweza tukasahau.
Moja ya matukio ambayo yalifanya yule bwana aniogope na kuniheshimu ilikuwa hivi. Kuna siku moja wakati nimefanya shughuli zangu za ile chuma ulete, hasa ilitokea sikio nimeenda pale Urafiki kwa ajili ya kwenda kustarehe, maana nilikuwa napenda pale kwenda kukaa kwa sababu palikuwa hali ya hewa, mazingira mazuri na nini.
Sawa. Sawa.
Sasa siku moja nakumbuka nimeenda pale kwenye buti ya gari nilikuwa na karibu milioni 4-5 hivi ziko kwenye buti ya miaka hiyo.
Sawa. Miaka hiyo.
Sasa niko pale na kunywa kunywa bia zangu na nini, mimi nilikuwa nimepaki gari mbele, na nyuma ya gari yangu mimi kulikuwa kuna gari nyingine baluni ilikuwa imepaki pale.
Sawa. Sawa.
Sasa muda umefika, mimi nataka kuondoka, nikamuomba yule mlinzi wa pale, maana ilikuwa tayari usiku usiku, nikamuomba mlinzi kwamba naomba mtafute mtu mwenye gari hii, mwambie atoke, atoe gari, mimi nataka kupita.
Sawa.
Sasa kumbe wakati naongea yule mwenye gari ile mwenye ile baluni alikuwa jirani pale, maana alikuwa amekaa na binti mmoja.
Sawa.
Hasa kile kitendo cha kuona mimi naongea kama kwa dharau, nafikiri yule bwana alikasirika.
Sawa.
Sasa akajibu kumwambia yule mlinzi, mwambie apite juu. Yaani anaposema apite juu maana yake kwamba nipite juu ya gari kama na uwezo.
Ah, juu ya gari.
Sasa mimi nikamwambia bwana, wewe ndio kumbe mwenye gari, toa gari. Wakati huo mimi na jeuri na maana nategemea majini na nguvu zingine. Nikamwambia toa gari, akawa mbishi.
Yeah. Sawa.
Akaniambia sasa na mimi siwezi kweli kutoa gari ni mpaka ile gari yake itoke. Kwa sababu ina maana ile parking jinsi ilivyokuwa ilikuwa kuna ukuta.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa kuwa mimi nilikuwa ndio gari yangu iko mbele, lazima atoe gari yake, mimi ndio nitoke. Sasa alivyoniambia pita juu. Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa na jeuri hiyo, na mimi nikasema unasema nipite juu, subiri, nikaingia ndani ya gari. Kwa yale matukio wakati yanatokea, nakumbuka kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Zipompa Pompa. Alikuwa msanii maarufu mno.
Okay.
Sasa hivi nafikiri ni marehemu.
Okay.
Alikuwa anaitwa Dazimpo. Alikuwa maarufu sana miaka ile. Alikuwa best yangu sana.
Sawa, sawa. Okay.
Lakini pia nakumbuka pale tulikuwa tuko na dada moja anaitwa, wanamuita Aileen. Na huyu Aileen hata kwenye mziki fulani kama sio Twanga Pepeta waliwahi kuimba wakasema mama mdogo Aileen huna nidhamu.
Eh.
Sasa huyo mama mdogo Aileen huna nidhamu ndio huyo ambaye sasa nimesema mimi ni shemeji yangu.
Ah, sawa.
Walikuwa wanafahamiana na mwanamuziki fulani. Kwa hiyo lile tukio na yule kijana ambaye nimesema alikuwa anashughulika na biashara ya madawa ya kulevya kutoka, ambaye alikuwa anaenda mara nyingi South Africa, ambaye kwa asili ni mtu wa Morogoro, alikuwepo pale ile tukio.
Mhm. Okay.
Na huyo Dazimpo alikuwepo pale.
Mm.
Na sikumbuki sijui msanii gani mwingine alikuwepo maarufu maeneo yale.
Mm.
Tulikuwa tumekaa kwa pamoja. Sasa mimi nimewaaga naenda mara moja, nimewachia vinywaji, nikamwambia naenda kwanza mara moja nyumbani kacheki pale hali ilivyo afu nitarudi.
Sawa. Eh.
Sasa ile jeuri ya yule bwana kuniambia pita juu, na kweli mimi nakumbuka.
Mm. Sawa.
Nikaenda kwenye gari, nikawasha gari yangu.
Mm.
Nilivyowasha gari Kwanza nikavuta mafuta, nikaivutia mafuta vum vum vum, maana kwamba labda ataogopa atoe.
Eh.
Sasa watu wanamwambia we, huyo dogo kichaa, toa gari atakugonga. Akasema hawezi. Alivyosema tu hivyo, nikaweka gia liva mzee, nikaipasua ile baluni, nilipiga yote yani ilikuwa tukio moja gumu.
Mm. Mm.
Sasa yule dogo aliniona ule ujasiri.
Eh.
Hasa kumbe yule bwana niliyemvunjia gari yake pale, kumbe alikuwa ni usalama.
Ah, sawa.
Maana kilichonifanya nijue kama alikuwa usalama ni vipi, baada ya kuipiga ile gari pa ikapasuka, alitoa bastola pale pale, yani alitoa pistol, yani akakasirika watu akatoa pistol, lakini hakurusha risasi hata moja.
Pale pale.
Alikuwa kavaa kiraia na alikuwa amekaa na mwanamke hapo. Sasa unajua mara nyingi wanaume akikaa, sasa vijana akikaa na binti tena akiona yeye kwake labda ni binti mrembo, anataka kuonyesha ubabe kwa kila mtu.
Eh, kweli.
Kwa hiyo akanitishia bastola. Sasa mimi nakumbuka sikutoka kwenye gari, nilibaki mle mle kwenye gari. Sasa yeye akawa watu wanamzuia, acha acha acha. Baadaye alipiga simu. Alivyopiga simu, sijui alipigia polisi wa wapi. Sasa ile picha alikuwa anaiona yule dogo ambaye nilisema nilienda kumsafirishia mzigo.
Eh, sawa sawa.
Ile picha yote anaiona. Na baadaye nini kilitokea?
Mm.
Ilikuja defender, polisi wakamwagwa pale.
Sawa.
Sasa wakati huo mimi nikaona hapa inaweza kutokea balaa, na mimi nikawa nimefanya mawasiliano napojua mimi mwenyewe, kwa sababu kama nilivyosema kwamba na mimi nilikuwa najuana na watu wakubwa, na hata nikisema tu sio mbaya.
Okay. Sawa.
Na mimi nikampigia mzee mmoja alikuwa anaitwa Aden Mwamunyange, alikuwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, sasa hivi ni marehemu.
Mm.
Umeona, wakati alikuwa ndio msemaji wa jeshi la polisi. Na mimi nikampigia simu, nimo mle kwenye gari nimejifungia, nikamwambia mzee, huku kuna balaa nini, nikamuelezea na hivi.
Mm.
Sasa gari ya kwanza imefika, ile defender imeletwa na yule dogo.
Sawa.
Sasa na mimi kwa sababu nilimpigia mzee Mwamunyange, sikumwambia kama shida ni nini, zaidi ya kumwambia tu kama kuna balaa limetokea, nimetishiwa nani silaha bastola na hivi, na kuna kijana hapa sijui anajifanya yeye ni askari. Kwa hiyo ina maana gari zikakutana mbili pale.
Okay.
Gari ya kwanza ni ile defender ambayo imeletwa na yule dogo.
Ehe.
Gari ya pili imekuja ni ile ambayo imetokana na maelekezo sasa aliyoyatoa nani? Mwamunyange.
Okay.
Aden Mwamunyange ambaye alikuwa kamishna wa jeshi la polisi. Sasa ule mchezo mzima yule dogo aliuona, na kwa kweli hiyo ndio ilinipa kidogo kwamba kuaminika kwamba kweli huyu dogo ni komando.
Ah, sawa. Yuko vizuri.
Ya, niko vizuri na watu, kwa sababu kile kitendo cha kuona gari defender ya kwanza imefika, yule askari ambaye amewapigia, alafu defender ya pili inafika ndo mimi.
Ana watu. Mm.
Alafu nilivyoona defender ya pili imefika na mimi ndo nikateremka. Kwa hiyo tulichukuliwa wote.
Ah, sawa. Okay.
Mimi nikasema huyu amenitishia silaha, na yeye akasema huyu ameniharibia gari. Kwa hiyo tulibebwa pale, tukatoka pale nani, pale Urafiki, tukaenda pale kituo cha polisi Magomeni.
Mm.
Kwa hiyo baada ya yani mpaka kitendo cha kutoka pale mpaka tunafika Magomeni, tayari walishamwambia kwamba huyu dogo achana naye. Kama mnaweza mkaongea kirafiki muyaongee, kwa sababu naye anaonekana ni noma.
Mm, sawa.
Wanamwambia wale maaskari.
Mm.
Kwa sababu wakati wanawasiliana mimi nilikuwa napata pale. Kwa hiyo tulipofika Magomeni, matokeo yake yule jamaa ilibidi tu awe mpole, akanifuata na mimi tena nikamwambia kwa dharau.
Eh, eh. Eh. Mm.
Nikamwambia wewe ulimuona mwanamke wa maana ukanidharau mimi, yasingetokea hayo, usinitishe.
Eh.
Sasa wakati wale wapambe wangu wote akiwemo yule dogo ambaye anashughulika nayo mambo ya madawa, wote walikuwa wamenifuata kule Magomeni.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Kwa hiyo alivyoiona hiyo picha ndipo akaona kweli dogo kiboko.
Mhm.
Kwa hiyo jamani, nilimwambia bwana, mimi nitakutengenezea tu gari yako.
Sawa.
Kwa hiyo tuliongea tu kiurafiki, na kweli mwisho wa siku niliamua tu ile gari kuipeleka gereji nikaitengeneza, na aliniheshimu na akawa rafiki yangu, aliniogopa tangu pale.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndipo nilipopata ujasiri.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio nikasafiri sasa kwa mara ya kwanza kwenda sasa kubeba ule mzigo.
Mm.
Na kweli wakati tumeenda mara ya kwanza, yule dogo hakuamini, ila mimi nilimwambia kwamba wewe, na kweli kulikuwa kuna watu wao ambao wakifika pale boda kuna njia ambazo walikuwa wanazitumia kuingiza mzigo upande wa Tanzania.
Mhm. Mm. Sawa. Mm.
Kwa ule mzigo nakumbuka tulifikia loji moja pale boda.
Sawa.
Tulipofikia pale loji, mimi nimetulia pale, wakaniambia tu subiri muda ukifika tutakuletea mzigo.
Ndio.
Wao wasiwasi wao ilikuwa kwenda mpaka aidha Dar es Salaam au Arusha.
Sawa.
Lakini nakumbuka mzigo ambao nilibeba kwa mara ya kwanza kama punda tuliupeleka Arusha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kweli usiku wa saa 8 wakaja wakatugongea pale, wakanikabidhi. Walivyonikabidhi wakati mimi nilikuwa nimeshaoga dawa zangu za kutosha, nimeshajifusha, niko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nilichukua, yani mtu kama anaona kama vile umebeba pakti za unga tu au chumvi na nini. Kwa hiyo nilipakia kwenye gari na walinzi waliokuwemo mle, tena wala sikuondoka usiku ule ule.
Ah, sawa.
Ina maana nilipakia mzigo na wale walinzi waliona tu ni vitu vya kawaida. Hasa kwa walinzi wa pale lodging.
Walinzi wa nini?
Yaani unazungumza pale lodge tulikuwa tumelala.
Ah, sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanaona tu labda kama ni magendo, labda inaweza kuwa labda ni sukari tu au vitu vya kawaida vidogo vidogo.
Okay, sawa.
Kumbe ilikuwa ni madawa ya kulevya.
Sawa.
Sasa ndio kwa mara ya kwanza nabeba madawa ya kulevya kutoka boda sasa Tunduma kwenda mpaka Arusha.
Okay.
Na moja ya mageti yaliyokuwa yanaogopeka sana miaka ile ilikuwa ni geti la Kabuku, Tanga.
Mhm.
Ina maana kwamba pale Tanga ulikuwa huwezi kuchomoka.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Na unakumbuka hata ile tukio la Kasusula kipindi kile amefanya uhalifu pale uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam, baada ya kuwa anatafutwa na serikali zile pesa za benki. So nakumbuka maeneo ambao walikuwa wanajua moja kwa moja anaweza kukamatwa ilikuwa ni Kabuku.
Eh, sawa.
Kwa sababu pale Kabuku kulikuwa kuna askari walikuwa makini sana.
Sawa.
Ila sasa mimi hata yule dogo alivyoniambia, lakini Hamisi tutavuka, mimi namwambia hakuna shida. Ila yeye wala hakupanda gari yangu. Wakati mimi naondoka na mzigo, manake kwamba nilitumia usafiri wangu na yeye alitumia usafiri wangu. Na hapo sasa sikuwa nasafiri na dereva, nilikuwa nasafiri mimi mwenyewe peke yangu.
Kwenye gari uko peke yako?
Kwenye gari ile ninapobeba vitu kama vile nilikuwa nasafiri, mara nyingi nilikuwa nasafiri peke yangu. Iliwahi kutokea tu mara moja ndio nilimbeba mdogo wangu.
Sawa sawa.
Lakini pia hiyo ambao nilimbeba mdogo wangu tulikamatwa Moshi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tukio langu la kwanza, ulitaka nikufafanulie.
Kwa hiyo ulifika vizuri.
Nilifika vizuri. Kwa hiyo humo mote Kabuku sijui wapi, mimi nilikuwa na tabia moja. Kama nilivyokuambia nilikuwa nimechanjwa chale fulani. Kwa hiyo nilikuwa na machale yananicheza. Kwa hiyo na maana machale yalikuwa akinicheza, kama nilikuwa naelekea hivi, nilikuwa baadaye nabadilisha.
Okay.
Aidha narudi natafuta njia nyingine, aidha nalala kabisa. Lakini sio hakuna machale yaliyonicheza. Na nilikuwa na tabia mimi ya kujipendekeza sana kwa maaskari.
Sawa.
Sisemi kwamba maaskari wote ni wabaya. Kuna baadhi ya maaskari ni wazuri sana. Wanalisaidia jeshi la polisi, wanaisaidia nchi. Na ndio maana hata baada ya mimi kuingia kwa kweli kanisani, kwa neema ya Mungu nilisema kabisa mimi nitakuwa nayashuhudia haya. Lengo langu Davistar Mata, kama nilivyosema mwanzo, kwamba mimi kupitia channel hii lengo ni kuwafundisha watu wajue kwamba kumbe hakika Mungu yupo. Kwa hiyo nilisafiri mpaka Arusha na nilifika vizuri na nikapewa pesa yangu, na ilikuwa pesa tu ya kutosha kiasi kwamba nakumbuka, maana mfano mzigo wa kwanza mimi nilipewa milioni 4.
Kiasi gani kipindi kile? Ah.
Na mzigo ulikuwa nafikiri ilikuwa mamilioni, maana kama mtu anaweza kukulipa na akakuwekea mafuta, akakulipa milioni 4 na bado gari yako amekuwekea mafuta, na bado sio mafuta tu, bado hata kula na mambo mengine ikiwemo lodging, kila kitu nilikuwa nalipiwa na yeye. Maana kwamba ule mzigo ulikuwa na faida kubwa. Ndicho nachoweza kukisema kwa upande wa
Na ulikuwa ni mwingi labda kwenye mabegi au kwenye nini?
wala sio mwingi sana, labda mabegi ya kutisha. Yani naweza nikasema kwamba vilikuwa vimifuko, ni vimifuko ambavyo vilikuwa kwenye kibegi kidogo, wala hatuwezi tukasema kwamba labda ni begi kubwa sana, labda mamizigo mengi na nini. Vilikuwa vimifuko mifuko tu, yani kama vipaketi fulani, kama unavyoona hivi vipaketi vya chumvi, havikuwa vina ukubwa, yani sema tu vile vipaketi vinakuwa ni havionyeshi ndani kuna nini, lakini wala sio limzigo likubwa sana, ni kamzigo ka kawaida tu.
Sawa. Sawa. Mhm.
Lakini mpaka wanakulipa milioni 4 manake ulikuwa na thamani kubwa.
Kuna thamani.
Asingeweza kunilipa milioni 4 na gharama zingine bado wakazifanya.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri upande wa hilo swali nimekujibu vizuri.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo basi baada ya tukio hilo la kwanza niliendelea na matukio mengi. Haikuishia hapo. Kwamba pamoja na kwamba nilikuwa natumia chuma ulete, nikienda kwenye maduka ya watu na kwenda pale nanunua bidhaa, nafanya hivyo kama nilivyohadisia mwanzo kwenye ushuhuda wangu.
Yeah.
Lakini nilikuja baadaye, unajua, nikanogewa sana na hii biashara ya magendo.
Sawa.
Lakini kingine ambacho nakikumbuka mpaka leo, niliwahi pia kutumiwa na majambazi.
Aha.
Ni tukio ambalo ukiondoa la madawa ya kulevya, kuna tukio ambalo niliwahi kutumiwa na majambazi.
Ilikuwaje?
Hilo tukio la majambazi ilikuwa ni kwamba mimi nikiwa Tabora, kwa sababu Tabora ndio nyumbani kwetu. Nilisema mimi ni mzaliwa wa Usoke, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Sasa mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambao wahalifu walikuwa wengi miaka ile. Sasa hivi tunaishukuru sana serikali, imefanya kazi kubwa. Sasa pale Tabora kuna sehemu moja wanaita Ipuli.
Sawa.
Ipuli pale Tabora ilikuwa kila Jumamosi, nafikiri mpaka leo bado wanaendelea hivyo.
Sawa.
Kila Jumamosi huwa kuna mnada wa mifugo.
Mnada wa mifugo, ng'ombe, mbuzi, nini. Na pale watu wengi walikuwa wanaenda, ukiondoa wale wafanyabiashara wa ng'ombe au wa mifugo, wengine walikuwa wanaenda tu kwa ajili ya kustarehe, kwenda kula nyama na nini na hivi.
Sawa.
Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ninatoka Usoke na tayari Urambo na Tabora nimeshakuwa maarufu, ilifika mahala wengine walinihusisha kwamba huenda wale wasiojua kwamba nafanya nini, walinihusisha kwamba labda huenda walihisi mimi ni jambazi.
Sawa. Okay.
Na nakumbuka siku moja nikiwa pale Ipuli hapo mnadani, nilikuwa nimeenda kula zangu starehe, niko na jamaa zangu. Nikiwa pale nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa naye anaishi Tabora mjini. Yeye alikuwa dereva taxi, lakini yeye alikuwa ana mambo yake ukiondoa hiyo ya udereva taxi, lakini pia alikuwa anashiriki mambo hayo ya uhalifu. Kwa hiyo sasa akaja kuniunganisha na vijana fulani ambao walikuwa ni majambazi, na yeye alihisi labda na mimi huenda niko kwenye huo mtandao.
Sawa.
Sasa walivyojaribu kuongea na mimi kwamba hebu hivi Hamisi unaweza ukatusaidia, tulikuwa tunahitaji hivi na hivi, ukanielezea, lakini mimi nikamwambia tu kifupi, mimi sio jambazi na sijawahi kuwa jambazi hata siku moja.
Sawa. Sawa.
Sasa lakini wakaniambia bwana, kuna jamaa ana mzigo, lakini mzigo huu alionao anataka kwenda kufanya tukio sehemu, lakini anaogopa namna atakavyopita nao, wanatakiwa wapeleke sehemu, nafikiri kwenda kufanya uhalifu kwa kiwatumia wenyeji wa maeneo fulani.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni bunduki kifupi.
Sawa.
Ilitakiwa bunduki ile itoke sehemu moja wanaita Ndala.
Ndio.
Hapa Tabora kuna sehemu wanaita Ndala. Ndala inapatikana iko wilaya nani ya Nzega.
Okay.
Eneo wanaita Ndala. Yaani ni eneo la kawaida sana, lakini watu walikuwa wanaficha vitu vyao kule. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakunywa, nimeshalewa tayari na nimepewa dili kama lile hiyo siku sasa ya Jumamosi.
Okay. Yeah.
Sasa yule jamaa ambia au ananitega, nikawa na maswali najiuliza. Sasa kama nilivyosema, kwa kuwa mimi nilikuwa na machale, yaani mtu kama anataka kunitengenezea kesi, mimi nilikuwa lazima niweze kufahamu mapema, naweza nika escape na nikakimbia.
Yeah. Sawa.
Sasa ndio nikaambia kwamba wao shida yao walikuwa wanataka tu kwamba ile silaha itoke Ndala na ifike Kaliua. Ikishafika Kaliua manake kwamba mimi kuna hela watakao nilipa.
Sawa.
Sasa nikauliza ni shilingi ngapi? Sasa walivyoniambia kiasi cha pesa ambacho watanilipa, na mimi nikaona kabisa kwamba hii hela nikipata hata nikiweka na mafuta, kwa sababu uhakika wa kuipitisha nilikuwa ninao. Kwa sababu hayo mambo yote ni, unajua ukishakuwa umekwenda kwa waganga na ukafata maelekezo yote kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeshaingia huko, manake nilipata ujasiri.
Yeah. Yeah.
Yaani hata kama ni kuuawa ningeweza kuuawa kama mganga yawezekana angekuwa ameniingiza kwenye changamoto ya labda ya kunidanganya na nini. Kwa hiyo nakumbuka nilisafirisha silaha, nikaitoa Ndala na nikaiweka kwenye gari yangu.
Sawa.